Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady ya mrembo kutoka South Africa.
Okay. Tajiri mahela.
Naona bwana alikuwa amejaribu hapa kuchukua video kidogo kuonesha mandinga makali ambayo anamiliki. Au anatupa dongo kwa Wema.
Zari.
Unajua sometime twende mbali zaidi kwamba waya ameamua kurekodi sasa hivi video hii.
Kama anaonyeshea. Na sometimes huwa anaposti mara moja Zari kuonyesha magari, mazingira nyumbani.
Mtishia Wema wetu.
Hamna, kawaida tu anaonyesha tu kawaida. Kwa mfano hata Mondi pia kuna kipindi anaweza akachukua tu magari au Mama Dangote akachukua magari ya mtoto wake pale akaonyesha yote. Hivyo ni kuonyesha kwamba tuna magari haya nini vitu kama vile. Siku moja moja tu sio mbaya kwamba mimi niko vizuri, kwa sababu kama kipindi kile ina trend sana ya Wema hana gari alafu akaposti, tungejua hapo anafanya hiyo kumuonyesha kwamba mimi na hiki na hiki na hiki, lakini yuko vizuri kwa sababu ni mwanamke ambaye anandinga.
Na angeshambuliwa sana eti.
Ndio maana nasema kwamba kama anaweza kuafford kununua magari ya gharama, anaweza kuafford kununua ma apartment, kufanya nini, nishindwe kununua vimkoba vya laki ngapi hivi, vya milioni ngapi hivi. Kwa hiyo naambia MANGEKIMAMBI kwa sababu anazidi kuonyesha kiasi kwamba mimi hata mkisema kwamba sina hela, mimi na hela. Kwa hiyo anazidi kuonyeshea watu, wanamwambia kwamba kuna magari mengine ambayo kunaonekana nayo zamani, siku hizi yako wapi? Kuna mandinga makali kwa unaonekana nayo Zari, unapiga nayo picha, siku hizi hatuyaoni yako wapi?
Alafu hapa mwanangu benchi mbona haipo? Ameonyesha tu kuna range hapo. Kuna benzi moja nyeusi, kuna benzi nyeupe.
Labda aliuza akaongezea hela.
Na ile iko wapi?
Ile Bentley ndio kabla shaipush. Na hii haipo kabisa kwenye, unaona sasa kwenye nani hata haionekani kwenye parking nini. Labda aliuza wana ikawa inachemsha. Mange Kimambi amesema alikuwa anatembea kidumu cha maji. Hatua tano tu anashuka anaweka maji tena imeshachemsha, kwa labda itaniua.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari kaweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuona, huyu hapa akaja akasema kwamba ukiona mtu anamiliki kitu ambacho wewe hauna, basi mpe heshima yake, hata kama ni bajaji. Maadamu wewe hauna, Watanzania tunapaswa kuheshimu sana.
Okay? Kwamba mwenzako anakuzidi, kakuzidi tu. Kwa hiyo inabidi umappreciate kwamba yuko vizuri, kapiga hatua kanizidi mimi. Lakini sisi ndo waga ukubali hamna. Mtu anamiliki mabasi, anamiliki magari, lakini sema huyu hana hela huyo. Yaani anakuambia hana hela alafu anamlinganisha na mtu mwingine ambaye jilinganishe wewe na huyo mtu ambaye unamuita hana hela. Unasema huyo hana hela huyo, anajua na vitu fulani. Hamna, nataka u appreciate. Nasema tu watu ndo tumeumbwa kwa roho mbaya. Watanzania ni kazi mno.
Sasa kwamba ukisikia Zari the Boss Lady ndo huyu sasa. Hiyo mindinga mimi nikipata moja tu, mbona mtanikoma Dar es Salaam? Nauza nguo ila nitatafuta hadi interviews kila media. Eti akipata hiyo gari hata moja tu, lakini atafuta interview.
Yeye ni mzanguo kama kila media.
Unajua
Unajua ukishanunua gari kama Benz au Range, kwa lazima kidogo uonyeshe tofauti na watu wengine. Unajua sisi ambao tumiliki magari kama aina Range, kwa lazima kidogo, yani kidogo unakuwa tuna mtu wa kujisifia, kusifia.
Cha msingi ni kujituma. Unawashauri nini vijana wenzako? Cha msingi ni kujituma, kuwa na nidhamu kwenye kazi, usikate tamaa, omba Mungu sana.
Fanya kazi. Usikate tamaa. Kwa sababu nakumbuka mimi la mwisho kabisa kipindi napata hiki na hiki, yani mambo yanakuwa ni mengi sana. Wanajionaga wenyewe wanajua sana kutafuta kuliko wengine, lakini sio mbaya. Mungu wetu sote. Mungu ni wetu sote, na Mungu hakawii wala hawahi. Kwa hiyo zamu yako ikishafika Utaona tu mafanikio yatafika tu, kwa sababu sisi tunaaminigi hivyo kwamba muda ukifika wa kufanikiwa unafanikiwa tu, kwa sababu sisi tu bado tunapambana na maisha, tunasukuma njaa, lakini si Mungu akisema kwamba yes nitakuwa bilionea nao lazima, lakini kuwa pia uwe na mbinu za kutafuta pesa, usibweteke. Na mimi nitakuwa ushakuwa baadaye ushakuwa na pesa mingi, nakuwa na washauri yani hivyo watu vijana, nitakuwa motivator moja mzuri sana.
Alafu mwanangu eti nasikia eti ukishapata hela, ni motivational speaker unakujaga tu automatic.
Yeah. Unaweza kuandika vitu konki, unaambia unajua katika maisha, afu watu wanakusikiliza wanakuamini kweli kabisa. Kweli kabisa.
Msikilizeni, amefanikiwa huyu.
Sababu mimi huwa napenda sana kusema kuna quotation nyingi sana na posti Joseph Kusaga. Najifunza vitu vingi hapo, nasema kwamba jamaa namfuatilia kwa sababu kafanikiwa. Nasema kwa nini naandikaga hizi jumbe? Kwa hiyo huwa nasoma nasema kweli. Kumbe kitu vingine anaweza kaandika mtu wa kawaida anasema huyu njaa lazima.
Hamna kila kitu.
Lakini kwa sababu ni mtu ambaye yuko vizuri anasema point.
Unakuta alafu ni maneno tu ya kawaida hata mwenye njaa nazo anayo.
Ya kawaida tu anayo ya. Kuna kina Jack Ma, kuna Elon Musk. Wanapenda sana kusoma soma jumbe zao zile, nasema jamaa kaandika point sana hii. Kumbe hata mimi nikikaa nikaandika, kwa sababu sema tu sina hela. Kwa sababu hizi ambazo nazisoma sasa nakuja nikishapata pesa nitakuwa naandika na mimi hivyo hivyo sasa nakuandika. Nasema jamaa kaandika point sana. Tafuteni hela nyie. Muwe motivator.
Huyu hapo mwingine sasa kwamba kama nawaona hivi watakavyoteseka pindi utakaponunua gari. Huyu hapa akaja akasema kwamba ngasa kwamba mbwa wewe, nimecheka hadi nimepaliwa. Kwa sababu kwamba mtu akiwa na pesa wivu, akifilisika ndo anakuwa sasa habari ya mjini. Yule mwanamke mwenye nyota yake wanafaa wajue tena hata haoni haya kuposti. Zari mwenyewe kamshinda, hata amfikii hata robo. Unashindwa na mwanamke na bado unaropoka. Hapa naona anaanza kuchambana. Sasa kwamba ule ni mji, unasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje? Irene Uwoya akiona hivi na yeye ataposti.
Yeah, bado Irene sema tu wanachomchukulia ni kwamba hana nyumba, hana nini, hana pa kukaa, anaishi mahotelini, lakini anajenga mjengo naambiwa ni hatari.
Au sasa kwamba mashallah mashallah mashallah, unaweza kuzilipia kila mwaka. Si angenunua kwanza nyumba jamani, then akapanga mandinga yake kwenye nyumba yake mwenyewe na sio kupanga. Zari anamwambia Zari sasa kwamba hiyo nyumba ni moja ya nyumba zake anazozimiliki pia.
Nani? Okay. Hajapanga.
Sasa kwamba kwa kweli imekuuma. Sasa kwamba ukweli upi? Ukweli upi ulioniuma mimi? Nakwambia hivi, hizo nyumba zake, hiyo ni nyumba yake, hiyo ni nyumba, ni moja ya nyumba anazozimiliki. Sasa huyu hapa hivi anabisha kwamba
Kwamba Nancy Zari hana nyumba. Kapanga. Kafungua akaunti ya Instagram juzi.
ndio maana sasa huyu hapa akaja akasema, ndio maana anasema kwamba anaweza kuzilipia hizo kila mwaka. Si angelipia kwanza, angenunua nyumba yake, angejenga nyumba yake kwanza, zeni ndo akazipanga mandinga yake kwenye nyumba yake.
Sasa nyumba yake hiyo. If Zari anamchukulia poa eh? Hata kama ni mgeni wa Instagram huyo. Ana apartment huyo. Yuko vizuri Zari. Usimchukulie poa jamani.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Wananyodo kweli kweli hawa mastaa. Sasa kwamba shukuru Tanzania, pesa za soft care, so, pesa za soft care pad. Anasema na pesa za kutangaza ile sabuni ya kufua, najua zilichangia sana kununua hayo magari. Ngoja uone wafuasi wake watakavyotoa mapovu. Maana maanisha wafuasi wake watakuja kunishambulia.
Okay, yeah, ameandika najua kwamba kuna watu watakuja kunishambulia.